Lecho kila nkikaa nikimfikiria, toka zamani alikuwa we kwangu, ila sasa amenikimbia. Nipe vidonge nimeze, mapigo moyo asidunde kwa haraka, wivu wa mapenzi utaniua.
Janja, Janja, subiri kwanza Janja. Janja, sikia nikwambie. Wewe mwanangu, mimi nakaa na wewe kumbe unajua kuimba vizuri. Tukiingia pale hadi yule mchawi tukimshinda, sasa wewe kazi yako kulinda linda ndege tu mwanangu. Hatutoboi hivyo.
Hiyo ndio kila kitu wewe.
Basi tuingize voko dukani mwanangu, utaona mambo yake mwanangu.
Ah. Wewe ina maana rafiki yangu Donge, ina maana miaka yote ulikuwa ujinga, mimi kijana wako nataka uwe uwezo kidogo upo upo.
Mwanangu, yani katika maisha ya Zito, sawa? Zito wenzako hata mara moja hawezi akamwamini mtu.
Kwa nini?
Ah, mimi nakwambia mimi mwenyewe nafanya kazi na wewe hapa lakini sikuamini. Wewe umeshajiunga na mchawi wewe, unasema rafiki yako kabisa wa hivi. Nitakuamini. Mimi ndo Zito mwenyewe, simwamini mtu ngangani.
Sikiza wewe Donge. Sikia wewe, mimi siwezi kutwanga pilipili mshahara kukoa kijana wangu, umesikia? Ili shamba unapoliona hili kwanza limezidi. Sawa? Eka 2.5 kwa 15,000. Mimi ndio swala siwezi kulifanya. Kwanza shamba lenyewe mbuga, cheki mipoli topu.
Kwa hiyo nataka kufanyaje?
Mimi siwezi kufanya hiyo kazi.
Kwa hiyo nataka kufanyaje ndugu yangu?
Sawa? Mimi sasa hivi hapo unapoona, mimi sasa hapo unaponiona bora nikawinde ndege, lakini sio kulima hapo wewe. Wewe vipi tunakwenda tumechukua ile wiki 3 sasa hivi. Kama kuoga kashaoga, tumeshaoga, nguvu zake zimesharudi, mambo ya kala ya nuki. Sasa tucheze bingwa, aishachoka mimi shamba gani hili?
Janja, sikiza nikwambie ndugu yangu. Wewe yule jamaa kufahamu ananifahamu mimi. Sawa? Na wewe mimi ndio ulinilazimisha tu niende kwake nikachukue hela. Sawa? Afu leo tusipomlimia hapo, unasema nani ambaye atakuja kuzulika ndugu yangu?
Unaogopa kuzuilika?
Angalia tu juzi nyewe kaja pale nyumbani kayatimbisha pale mbele ya mke wangu. Eh? After wewe sasa tunakuja shamba tunalima kidogo tu hapo unaanza kuongea maneno yako.
Sasa sikia, tusifike mbali sana, milolongo isiwe mingi, ila kiufupi tu mimi shamba hili silimi. Sasa utachagua wewe ulime au tuondoke. Mimi unavyoniona hivi jembe begani, siwezi tena kufanya kazi hii. Kama ubaya wache ubaya. Hivi kwa mfano sisi tungekuwa bosi, yeye ndio mfanyakazi angekubali kulima shamba hili. Sasa wewe lima, mimi nachola. Fanya kazi, naweza kupiga ndege sasa.
Janja, Janja. Ila sikia nikwambie Janja.
Ah, tushughuliki mimi na shamba hili tena.
Janja.
Wewe shamba gani cheki wote hivi.
Sawa bwana, ila wewe akija tu nyumbani kwangu mimi namwambia aje akija kuyatimbisha yote.
Tuondoke, ila nini ila nini wewe unakubali kulima vipi wewe shamba lote la 15 wewe?
Wewe kipande kile kidogo tu. Ila watu haya.
Sisi tufanye kazi leo. Mimi nikapiga zangu kwio huku ndege napiga ndege kwanza shika jembe.
Ndege wenyewe unapiga ndege unapata wewe.
Shika mimi nakumpa shemeji hata vipi pale nini?
Hapana, mimi sibebi jembe lako bwana, bebi kwa mwenyewe jembe lako, mimi sibebi bwana. Ati wewe kibelegete.
Ya leo tumekula hela ya watu.
Wewe sijui upoje ndugu yangu. Kwa mimi nahisi yule jamaa yule mchawi yule kacha kuloga. Sasa hivi unaenda kule unaenda kukutana naye, unaanza kwenda kuimba hivyo. Unaanza kaza hapo unaenda kuyatimbisha yote.
Na ulipe bei.
Ah, nakubali.
Lakini kama unavyoiona laini, si unaona?
Laini wapi bwana? Ndani mle kuna hamna hela hata kidogo umetuwekea watu watusaidie.
Nikuuliza wewe kwa sababu wewe ndio unayeweka wewe. Kwa sababu mimi sijajua kuna
Shamba kweli ile tutakuwa wamemaliza shamba hili.
itakuwa labda ameweza, maana siku nyingi. Leo leo.
Angalia sasa mikono inavyoanza kuuma.
Yaani unavodeka wewe cheki sasa mikono mwenyewe mbona ipo vizuri tu.
Kwa vizuri inauma hiyo.
Jamani. Sasa nisikilize mke wangu, sawa. Najua hii kazi huiwezi kutokana na hii hali yako. Si unaona sasa hivi.
Ndio maana kwa wewe una hata huruma wewe yani.
Basi fanya hivi, achana hili jembe. Nenda kupumzika pale. Au nenda pale kapumzike pale. Unavyoondoka.
Au nikae huko.
Utafikiri unanilii. Haya, kapumzika hapo, mimi nitalima. Nitakapochoka nitakwambia tunaondoka. Sawa?
Sawa.
Sasa unaimbiaje na nyimbo sasa, sio unakaa tu hapo.
Bana nyimbo gani nyimbo za Kiruga hata siziwezi.
Mimi nalima hapa. Kujiwezi.
Nikimbia nyimbo gani nzuri nzuri?
Yoyote ile nzuri nzuri.
Alafu mimi naona tumbo linaniuma, njaa si inauma.
Kwenye kula wewe.
Muda huu umeenda ujue.
Una hatari.
Alafu majani wewe unayakunguta kunguta sasa hivi mvua.
Tapiga dawa bwana.
Mbona ni hata hivi.
Basi wewe nani kuuntaga hizo nyasi afu mimi nalima. Sije ukakaa hapa bila kazi. Naona sasa mbona hii ni shamba fasta tu.
Bwana mimi njaa inaniuma bwana mimi.
Ah, wewe umeshindwa kuimba. Ngoja niimbe mimi sasa. Sijui niimbe kutumia uluzi, sijui nikimbie kwa maneno.
Imba kwani imba kabisa nyimbo.
Kuimbie nyimbo gani?
Nyimbo nzuri nzuri, si unajua hata za Kiruga Kiruga tu.
Nzuri nzuri. Basi mimi nakuimbia ya Kiruga. Shirambe na wana Daudi nani Mama watoto nalikuja ngoma nyigeno. Abo choji ene mabita beko. Kitale nati. Wapena mwana Daudi mama watoto nalikuja.
Nyimbo yenyewe hata sielewi, unaimba imba kwa Kiswahili, unaweza kuimba kwa Kiswahili?
Sasa ndo hapo sasa.
Kwa Kiswahili.
Basi imba wewe.
Kwa Kiswahili.
Mimi na Kiswahili nyimbo nitazijulia wapi?
Yaani nyimbo hizo nzuri. Yaani naisikia tu mama watoto.
Nishazoea nyimbo za Kilugha hizi nishazoea, za Kiswahili nitazijulia wapi? Fanya kitu kimoja, wewe imba hapo, mimi nalima hapa. Si hapa mbona natoka sasa hivi tu hapa. Si unaona sasa hivi?
Nikiimba wewe unaweza kuisikia.
Eh?
Kuisikia.
Eh, kama utanifundisha nitaitikia. Unaona? Ah, unaona hapa nilikwambia maji hayachelewi kujaa.
Hapo tutapanda.
Sasa hivi kwenyewe tunavyoona maji kama hivi.
Mpenzi wangu mimi kweli nakupenda, unajua ndo maana wanitesa, sio siri yani wanipa presha.
Utanifanya nilime hili shamba kwa siku moja wewe.
Presha, presha. Sikia basi, wewe hujui kusikia?
Haya, eh. Sasa mimi naitikiaje hapo?
Ah, wewe hujui nyimbo ya Banana Zorro na nani?
Mimi sijui tena. Sasa mimi najulia wapi mama?
Yaani wewe unajua tu nyimbo za Kilugha tu yani.
Mimi ungeniambia labda kuchunga. Naona hapo tungeendana. Ng'ombe nini?
Hata ng'ombe mmoja hatuna.
Sawa.
Unaenda kuchunga nini?
Ah, shida hapo ng'ombe za babu huku nani Shinyanga? Mbona babu Shinyanga ana ng'ombe tu yamejazana hivi. Wakosa? Eh.
Njaa inauma bwana.
Umeanza.
Ah.
Umeanza.
Tutakuja tu hata jioni.
Basi fanya hivi. Wewe tangulia, mimi nimalizie.
Ah, mimi nyumbani sasa hivi.
Basi nisubiri nimalizie hapa.
Unalima mpaka wapi?
Si hapa tu kakipande hapa.
Ndio unalima kama nani? Wewe nimekwambia ndani mimi kama kuna hela tumpe mtu tu akalime, aje alime. Nikaanza kulima mimi bwana mimi.
Wewe mwanamke unanitia uvivu wewe.
Shasta. Nori.
Aya, aisee dada, sikutarajia kama ungetuleta duniani kwa kweli.
Dada kuzuri huku.
Ni kuzuri.
Kweli eh? Nimekupenda. Kuna kitu nataka niwaambie. Hii ni dunia. Hii sayari sio ya kwetu. Naomba kati yenu asitokee yoyote kumdhuru binadamu huku, labda watukwaze. Sawa?
Ndiyo dada.
Angalia dunia ilivyokuwa nzuri, ina upepo mzuri, ina harufu nzuri ya kuvutia.
Kuna kitu nataka niwafanyie tena surprise wadogo zangu.
Norin. We Norin we. Mbona umedua sana?
Hapana dada, niko vizuri tu.
Sikiliza mdogo wangu nikwambie. Hebu ondoa hayo mawazo unayowaza kichwani mwako. Na katu haiwezi kuwezekana hata siku moja, sawa?
Haina shida dada. Hebu acheni hayo. Surprise bado zinaendelea. Nataka niwafanyie kingine.
Ehe.
Mnajua soda?
Soda?
Ehe. Sasa hapo ndo nataka niwape soda, mkanywe soda. Huku duniani kuna soda, kuna vitu tofauti. Na hizo soda hamwezi kupata bila hela.
Hela?
Hela? Subiri mzione.
Dada naye.
Subirieni natafutie hela.
Hii ndo hela.
Mmeziona?
Eh?
Hizo ndo hela wadogo zangu. Na hizi mnapata chochote. Shika, usiogope. Hizi ndo hela. Binadamu ndo wanazitumia hizi kufanya mambo yao yote, kujenga nyumba, kununua vitu mbalimbali. Hii ndo dunia. Hebu mpe na mwenzio ashike.
Dada. Za duniani.
Sasa hii za duniani.
Kama sija kutoroka, nije nishike pesa duniani.
Thubutu, usijaribu na isije ikatokea. Bila ruhusa yangu hamwezi kuja duniani. Mmenielewa? Mmenielewa? Sawa. Aya, twendeni.
Bwana shemeji?
Ah, niambie basi shemeji.
Ah, sasa hivi.
Safi kwema.
Habari yako nyumbani?
Nashukuru, habari ya kuto.
Ah, safi kabisa. Fresh na kuona unatoka zako polini nini?
Unajua tena shemeji.
Sawa, shemeji.
Naam.
Kwa nini uji nyumbani kila siku tukikutana nakwambia njoo basi nyumbani japokuwa usalimie hata na jomba zako hapo nashindwa kuja. Shida nini?
Hapana shemeji. Washefu. Nimeshakuelezea yani shida za kijijini kwenu mwenyewe unazifahamu. Na kama unavyoona natoka kutafuta vitu hivi, kutokea mazingira sawa.
Sikiliza nikwambie shemeji, hizi shida haziishi.
Naam. Ila shemeji usijali. Mimi nitafika tu nyumbani.
Sawa, naahidi utakuja siku gani?
Mimi ni mwanadamu. Nitakuja tu shemeji, usijali.
Umeshaanza sasa, umeshaanza.
Sasa nini shemeji?
Hizo ndo promota zako, mimi nakujua. Sasa hivi utanipanga hivyo afu mwisho wa siku sikuoni nyumbani.
Shemeji, sikiza nikwambie usijali.
Tutagombana shemeji.
Mimi nitakuja tu nyumbani.
Basi sawa. Ngoja mimi nielekee huko. Hapa kwenye nilikuwa natoka huko Magengeni naelekea nyumbani.
Basi sawa.
Basi karibu sana.
Haya, asante.
Sawa. Nataka kudondoka la mzigo sasa hivi.